Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Fresh Monday kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller mamba fulani hivyo faida I go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe sasa hivi kwa kugusa alama nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. Ibara jana Diamond Platnumz alishusha bonge moja la burudani kwenye stage ya Afro Nation huko Portugal. Kama unafahamu kwamba stage hiyo imekutanisha wasanii tofauti tofauti ikiwemo Wizkid, Burna Boy, Chris Brown na wasanii wengi kutoka Nigeria. By the way, kwa Afrika Mashariki hapa ilikuwa ni mmoja tu ambaye ni Diamond Platnumz na vibe lilikuwa kubwa kweli kweli. Sasa kutokana na kusambaa kwa hizo video sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii na lile vibe ambalo alikuwa nalo Diamond Platnumz, WCB Wasafi kwenye official page yao ya record label walipost video ikionyesha Diamond Platnumz akitoa burudani, umeona eh? Na kuandika by the way caption ambayo ilikuwa ikisomeka: "He was born to entertain the world. Close up shot, Lion King, Mr. Electricity on stage," na kumtag Diamond Platnumz live performance at Afro Nation in Portugal, ambapo kwenye comment Diamond Platnumz alikuja kucomment kwa kuandika "That's Zu's husband." So hii comment ya Diamond Platnumz inathibitisha moja kwa moja kwamba yeye pamoja na Zuu ambaye sisi tunafahamu imekuwa ikitajwa kwamba yeye pamoja na Zuhura kwa maana ya Zuchu wana mahusiano. So hii Zuu ni Zuu gani? Hii huenda ikawa inathibitisha moja kwa moja yeye pamoja na Zuchu ni wako kwenye mahusiano na amejithibitishia moja kwa moja yeye ni mume wa Zuchu, umeona japo bado tu haijahalalishwa na itahalalishwa lini hatufahamu. Umeona, so chukua time yako kutazama the way ambavyo Diamond Platnumz alitoa burudani, lakini pia comment ambayo alikuja kushusha hapo, alafu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Till next time, I.